Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Na mtazamaji wa Jamvi Online TV, leo tuko Bagamoyo ambapo tumekuja kufanya nini huku? Basi usijali, kaa na sisi ili uweze kufahamu kile ambacho kimetuleta huku. Lakini moja kwa moja kwamba leo tutakuja kuzungumza na mwanamuziki wa zamani ambaye anaitwa Vitali Maembe. Wapo ambao wanamfahamu, lakini wapo ambao hawajawahi kabisa kumfahamu wala kumjua wala kumsikia. Basi kupitia Jamvi Online TV leo hii utaweza kumsikia na kuweza kumfahamu. Lakini kwa uchache tu ni kwamba huyu aliwahi kuimba vibao mbalimbali ikiwepo Sumu ya Teja. Tunaye hapa, tafadhali ungana nasi ili uweze kumsikiliza. Na kuletea kipindi hiki si mwingine ni mimi Zuleha Isa. Karibu. Habari yako?
Safi, habari za kazi?
Namshukuru Mungu. Leo tumekuja kutembelea hapa katika maktaba yako hii ya vitabu, lakini kabla hatujaanza chochote kile, Watanzania pamoja na watazamaji wa Jamvi Online TV wangependa kufahamu Vitali Maembe ni nani hasa?
Ya, Vitali Maembe ni mwanamuziki lakini pia ni mwanajamii kwa sababu nafanya shughuli nyingi kwenye jamii na naimba, nafundisha, nalima pia. Kwa hiyo nafanya shughuli nyingi za kijamii na pia nashiriki na jamii katika shughuli nyingine mbalimbali za ujenzi wa taifa. Kwa hiyo naweza nikasema Vitali wamtambue tu kama ni mwanamuziki na ni sehemu ya jamii ya watu wa kawaida kabisa.
Aha, lakini inaonekana kama vile ni mwanasiasa hivi, labda watazamaji wangependa kufahamu wewe ni kada wa chama gani?
Mimi si mwanasiasa, lakini watazamaji wangependa kufahamu au wangetakiwa wafahamu kwamba maisha yetu kwa ujumla ni siasa, kwa sababu siasa ni mfumo wa maisha na kila kitu kinatakiwa kiandikwe na kiandikishwe katika mfumo ambao unatambulika na serikali. Kwa hiyo na mfumo wa kuitambua serikali ni mfumo wa kisiasa. Kwa hiyo kila kitu ni siasa, kila kitu kinahusu siasa, isipokuwa sisi tunashindwa kuelewa kwa sababu pia mambo yanavyokwenda kisiasa. Lakini kwa ujumla zaidi mimi ni Mtanzania ambaye nipo huru kuizungumza siasa ya nchi yangu, nipo huru kuizungumza elimu ya nchi yangu, nipo huru kuzungumza imani za watu wa Tanzania. Kwa hiyo na pia hata utamaduni wa watu wa Tanzania. Kwa hiyo watu wengine ukizungumza hivyo wanaona kama wewe ni mwanasiasa, lakini mimi si mwanasiasa, mimi ni mwanajamii, lakini bado nina uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa endapo nitaamua. Alafu mimi si mwanachama wa chama chochote kile cha siasa kwa sasa hivi, lakini zamani sisi tulivyokuwa tulikuwa ni chipukizi wa chama.
Labda tuambie ni kwa nini wewe si mwanachama wa chama chochote, na ukizingatia tuna vyama vingi hapa vya siasa. Ukiangalia kuna CCM hapo, kuna Chadema, kuna CUF. Labda tuambie ni kwa nini wewe si mwanachama wa chama chochote?
Ya, kwa sababu kuwa mwanachama ni kuamua, unaona. Na kauli yangu ya kwanza nisema kwamba nilipokuwa mdogo kipindi cha chama kimoja cha CCM, wengi tuliokuwa watoto tulikuwa tukipita kwenye chipukizi. Kwa hiyo unakuwa chipukizi wa chama, chipukizi wa chama. Lakini hasa nilipokuwa mtu mzima na vyama vingi vimekuja, nina maamuzi yangu mwenyewe. Kwa hiyo bado sijavutiwa kuwepo kwenye chama chochote cha kisiasa, kwa sababu pia mimi napiga muziki wa kijamii na pia sitaki niwatenge watu wangu. Umeona, sitaki niwatenge watu wangu kwa sababu ya vyama vyao, sitaki niwatenge watu wangu kwa sababu ya dini zao, sitaki niwatenge watu wangu kwa sababu ya itikadi zao. Kwa hiyo ninachokifanya mimi najaribu kuwa daraja la amani, daraja la mafanikio la watu wote na sio watu wa chama fulani. Kwa hiyo moyoni mwangu naweza nikawa nimefurahishwa na mtu wa chama fulani, nitasema kwamba amenifurahisha. Na moyoni mwangu nikiwa nimekerwa na mtu wa chama fulani, nipo huru kabisa kusema kwamba bwana, huyu mtu amenikera. Lakini nikiwa katika chama hicho nikimsifia mtu wa chama kingine au nikisema mtu wa chama kingine kanikera, nitakuwa nakiuka taratibu za chama, na mimi sitaki kufungwa na chama. Mimi nataka nifungwe na mapenzi na nchi yangu. Ya mimi nikiwa nataka kugombea lazima niwe katika chama kulingana na katiba yetu inavyosema, lakini kama nataka kuchagua nachagua nikiwa chama chochote kile. Yaani ni haki yangu kikatiba kuchagua. Kwa hiyo naweza nikawasisitizia hata watu wengine pia wasiogope kwenda kuchagua eti kwa sababu hawapo kwenye chama fulani, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao Unamhusu kiongozi aliye karibu sana na wewe, kwa sababu wabunge wetu huwa tunawachagua na hatuwaoni tena mpaka baada ya miaka 5. Lakini hawa wenyekiti wa serikali za mitaa unamchagua au hukumchagua, lakini kesho utakutana naye mtaani tena. Kwa hiyo ni kiongozi aliye karibu kabisa na wewe. Kwa hiyo nafikiri hii ndio ambao wanaweza wakachagua kwa kujiamini kabisa, kwa sababu wanamchagua mtu ambaye hata kama jambo limekwenda vibaya unaweza kwenda kumgongea mlango, mheshimiwa, mimi naona kama hapa sio pazuri. Kwa hiyo mimi nitashiriki kwa namna ambayo naijua mwenyewe. Unajua kushiriki uchaguzi sio lazima uende ukapige kura pia, au si lazima ukatae kupiga kura. Lakini kushiriki uchaguzi, kuchangia tu ile amani katika ule uchaguzi, unakuwa umeshiriki.
Kwa hiyo hapo unatupa tafsiri ya kwamba hautoenda kupiga kura isipokuwa kuna vitu ambavyo utashiriki ili kuweza kuhakikisha kwamba huo uchaguzi unafanyika.
Sijasema hivyo. Sijasema kwamba sitakwenda kupiga kura, wala sijasema nitakwenda kupiga kura. Lakini nimejaribu kusema kwamba watu washiriki kwenye uchaguzi. Wakishindwa kushiriki kwa kupiga kura, basi washiriki kuweza kuhakikisha amani ipo.
Haya.
Kwa sababu katika ushiriki kuna wengine hawakufanikiwa kujiandikisha. So kama hukufanikiwa kujiandikisha, aidha kwa kuamua au kutokuamua, lakini sio kwamba uache basi wengine wapate matatizo au shida kwa sababu ya kwamba wewe hukujiandikisha.
Haya, mtazamaji wa Jamvi Online TV, huyu ndo Vitali Maembe anakuambia kwamba yeye hana chama chochote hivi sasa, lakini atakapoamua ataamua chama gani awepo. Lakini Vitali, watazamaji wangependa kufahamu wewe ni mwanamuziki, labda utuambie ni aina gani ya muziki, aina gani ya uimbaji ambao unautumia katika muziki wako?
Mimi napiga muziki wa kijamii, yaani muziki wangu umebezi kwenye jamii. Jamii ikiwa na furaha, basi mimi nitapiga muziki wa furaha, na nitapiga muziki ambao utawafanya wao furaha yao iendelee. Lakini jamii ikiwa ina majonzi, nitapiga muziki wa majonzi. Jamii ikiwa ina manunguniko, utausikia muziki wangu unanungunika. Muziki wangu mimi huwa natengeneza milindimo na midundo, lakini sitengenezi ujumbe. Ujumbe nautoa kwenye jamii, na wasikiza wanajamii wanalalamika nini, wamefurahia nini, ndio ninachokiweka humo ndani. Kwa hiyo mimi situngi tungi tu, na mimi huwa siambiwi muimbe mtu fulani, imba kitu fulani. Yani mimi ni mwanamuziki ambaye nipo huru kabisa. Ukija na taarifa zako, imba kitu fulani, muimbe mtu fulani, kwangu mimi hatutaweza kwenda sawa, kwa sababu mimi ninajua kwa nini nimeingia kwenye muziki. Mimi muziki haujanikumba. Mimi niliamua kuingia kwenye muziki. Nilitoka kwenye uchoraji nikaamua niingie kwenye muziki, na nikasoma miiko ya muziki, nikasoma jamii. Kwa hiyo nikaanza kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba naweza nikapeleka ujumbe ule ambao nahitaji. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mtu akija na ujumbe ambao unataka kujenga jamii akanishauri, mimi nitauimba. Haki za wanawake, kuzuia mimba za utotoni, kuzuia ndoa za utotoni, kuzuia rushwa. Hiyo ukija na maneno yako nikayasikiliza, imba hichi, mimi nitaimba kwa sababu najua ni kitu ambacho kinasaidia. Lakini imba mtu fulani achaguliwe, imba sijui dini fulani ndo nzuri, imba sijui kitu fulani, siasa fulani ndo nzuri, imba mwanasiasa fulani ndo mzuri, imba chama fulani ndo kizuri, huwa siambiwi namna hiyo.
Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi hujajipanga kabisa kuimbia chama chochote na wala hujajipanga kuimba nyimbo ambazo unasema inaweza ikashawishi wananchi kuweza kupiga kura ama hata kuweza kuamini kwamba chama fulani kidogo afadhali, ukawashawishi wananchi kuweza kuhamia kwa kupitia wanamuziki wako.
Hapana, mimi kwanza kwenye muziki huwa sijipangi. Kwa sababu muziki unaweza ukafikiri kama labda najisifu, lakini muziki naujua. Naujua muziki wenyewe, najua mpaka miiko ya muziki. Naujua muziki mbaya, naujua muziki mzuri. Na najua midundo mbalimbali ya muziki. Kwanza ningependa kuzungumza kwamba hakuna muziki mbaya duniani, hakuna staili mbaya ya muziki duniani, isipokuwa kuna ujumbe mbaya kwenye muziki. Na ndio huo ndio mimi nipo kinyume nao. Ujumbe ambao unaipoteza jamii. Lakini si umepiga reggae, umepiga charanga, umepiga singeli, umepiga bongo flava, kama unaimba kitu ambacho kinawasaidia watu, mimi niko pamoja na wewe. Kwa hiyo mimi kwenye muziki sijipangi. Mimi sijipangi kwenye muziki, najipanga kwenye ujumbe ule ambao naufikishiaje jamii. Na kwa sasa hivi kuhusiana na mambo ya kisiasa au nani, mimi hata uje na shilingi ngapi, umeona, ni mpaka pale moyo wangu utakaponiambia kwamba sina mashaka na huyu mtu, basi ninaweza nikampigia debe akawa kiongozi. Lakini Bado sasa hivi nawaimbia sana viongozi waliofariki kwa sababu najua hawatobadilika, lakini hawa viongozi wetu ambao bado wapo, bado hakuna kiongozi ambaye nimemuona kwamba yuko upande wa wananchi na ataendelea kuwa upande wa wananchi, kwa hiyo nimpigie debe. Sasa hivi nawaona wa viongozi ambao wapo kwenye upande wa wananchi, lakini sina uhakika kama wataendelea kuwa upande wa wananchi. Kwa hiyo naogopa miaka ijayo isije maneno yangu yakawa mabaya kwa watu kusema huyu bwana alituambia huyu ni mtu mzuri. Kwa hiyo kwa kifupi ni namna, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamuziki na mimi pia ni mwananchi wa kawaida ambaye nakumbana na mambo mengi katika jamii yetu ambayo ni mazito, na naona jinsi ambavyo sisi tunabaguliwa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.